Kitu imetisha, imekuwa yani ni kitu hatari. Tuko kwenye vijinga mzee. Sisi tunakuomba wewe, tunakupigia na magoti, utusaidie. Kama inawezekana utubadilishie hata viongozi wa kijiji waondoke kabisa, sisi tuchague kwetu tunaoamini.
Kutokana na vuta ni kuvute na malalamiko haya ya wakazi wa kijiji hiki cha Endamaghay kinachopatikana wilayani Karatu mkoani Arusha, mkuu wa wilaya ya Karatu analazimika kufika kwa haraka katika eneo hili na kufanya ukaguzi wa maeneo haya ambayo yamekuwa yakilalamikiwa na wakazi wa eneo hili. Hata hivyo, wakazi wa kijiji hiki cha Endamaghay wameenda mbali zaidi na kuisihi, huku wakiiomba serikali ya wilaya ya Karatu kuchukua hatua za haraka ili kunusuru eneo hili la msitu ambalo wamedai kwamba limevamiwa kwa ulimaji holela na ukataji holela wa miti ya mikoche ambayo inapatikana kwa wingi katika eneo hili.
Maeneo tulivyotenga kuna mashamba, kuna misitu, kuna makazi, kuna sehemu ya malisho, lakini sehemu ya makazi leo ni mashamba. Viongozi na wale watu ndio wanaokula ule msitu, yale maeneo yaliyobaki. Mtu aligaiwa utakuta ni amepewa hatua ya 70 kwa 70. Leo hii mtu anakuwa na eka 2 juu ya hiyo 70 kwa 70 aliyopewa. Ukiuliza anakuambia wewe ni nani? Waulize viongozi. Ukimfuata kiongozi anakuambia wewe haikuhusu, ile ni kula yangu na ni kura yangu.
Misitu yetu ya kijiji kweli inavamiwa, tena inavamiwa na matajiri. Mkuu wa wilaya, niko mbele yako kwa sababu ya ninakuomba uinusuru hali ya misitu yetu ya Kicha Endamaghay.
Mwenyekiti tuliyempa dhamana kama yeye ni mvamizi namba moja, mimi nitaiga nini ambaye nilimpa dhamana yangu? Yeye amevamia mpaka makaburi.
Mheshimiwa Mkuu wa wilaya, wenye nguvu ndio wanaingia na kulima na kupata mahitaji. Kama serikali ya leo walio kwenye madaraka, turudi nyuma, kwa sababu kijiji ni yetu na maeneo ni yetu. Turudi tuanze moja kwa upendo.
Hata hivyo, EATV saa moja ilifanikiwa kunasa baadhi ya kauli ya viongozi wanaolalamikiwa, akiwemo mwenyekiti wa kijiji hiki haswa ambaye anatoa utetezi wake kama inavyosikika.
Kwani ndio niwaombe wananchi wangu wa Endamaghay, nawapenda kwenye haki ya msingi, tena kwenye misingi. Mimi pia ni binadamu, naweza nikafanya kosa. Tusichocheane kwenye haki zetu za msingi. Mwenye haki yake ya msingi, mheshimiwa mkuu wa wilaya anapata. Mimi nipo, mimi sio goigoi sana.
Mkuu wa wilaya ya Karatu Bwana Kayanda hapa anatoa msimamo wa serikali ya wilaya ya Karatu ambao pengine unaweza kuwa suluhu sasa kwa mvuta ni kuvute ambayo imedumu kwa miaka kadhaa.
Huo msitu ambao mnaousema, hebu angalieni huko nyuma huko. Huu angalau ukisema msitu mimi nakuelewa. Ule pale una njia kila sehemu, magari yanapita, msitu gani huo? Msipolima pale chakula mtapata kutoka wapi? Huu mpango ambao mmeutengeneza matumizi bora ya ardhi, huu ni mpango wa kwetu wenyewe. Tunapoona tumefika mahali kuna sehemu tulikosea, mtaalamu wa ardhi hapa ameniambia kwamba tunaruhusiwa kukaa chini na kufanya marekebisho.
Nikiripoti kutoka hapa katika kijiji hiki cha Endamaghay kinachopatikana wilayani Karatu mkoani Arusha, mimi ni Doto Kadoshi wa EATV saa moja.